Kuwapokea wazalendo katika taasisi yetu ya Tanzania Patriotic Organization mkoa wa Tabora kupitia wilaya ya Sikonge. Hakika wamevutiwa na taasisi yetu na wameomba wawe wazalendo, na sisi tumekubali na tumepitisha. Hii imetokana na namna viongozi ambavyo wanaonyesha uzalendo kwao na kwa wananchi kwa ujumla. Tukianzia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Batilda Burian, mkuu wa wilaya wa Tabora mjini siku ya kwanza anavyowapokea. Kwa hiyo ni uzalendo unakuja wilaya ya Sikonge pia. Kwa hiyo sisi tuwakaribishe, hakika ni wazalendo. Nchi yetu, rais wetu, fahari yetu.
Kwa jina naitwa Richard Joseph Shilingi, na kwa niaba ya mwenzangu ambaye ni mzalendo Renifrida Francis Sure, ninamwakilisha kwenye ujumbe huu, nazungumza kwa niaba ya wote wawili. Sisi ni wale vijana wazalendo tunaotembea kwa miguu nchi nzima. Tumejitoa kwa mapenzi yetu kabisa. Tunapozungumzia uzalendo ni kujitoa. Kwa hiyo tumefarijika kwa mapokezi tuliyoyapata mkoa wa Tabora, anzia tulipoanza na wilaya ya Kaliua, lakini tukaingia Uyui, tukaingia Tabora mjini. Kiukweli tumepokelewa vizuri sana, anzia viongozi wa chini mpaka viongozi wa ngazi za juu, kwa maana ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pamoja na uongozi wa taasisi ya kizalendo TPO kwa mkoa wa Tabora, lakini kwa kuja mpaka Sikonge. Hapa tupo mazingira ya wilaya ya Sikonge, kama unavyoona ni sehemu inayovutia sana. Kiukweli binafsi ule ukarimu tu ni tosha kabisa kusema kwamba hatuna sababu za msingi za kushindwa kujiunga na TPO kwa kupitia wilaya ya Sikonge. Tuna sababu za msingi kabisa sisi kuwa wana TPO. Tuna sababu za msingi kabisa sisi kuzaliwa na TPO. Asante sana Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wazalendo kwa mkoa wa Tabora, kwa wilaya ya Sikonge na wilaya zingine, tuishi ndani ya uzalendo, lakini pia kwa taifa zima la Kitanzania tuishi ndani ya uzalendo. Tusiwe wazalendo kwenye nyuso zetu, lakini ndani ya moyo, ndani ya mioyo yetu tuwe wazalendo, tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya nchi yetu. Asante.